Usiku wa kuamkia Disemba 11, siku ya sherehe kubwa zaidi ya mpira wa Tanzania, msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alikuwa na tukio kubwa sana la uzinduzi wa kampuni yake ya mchezo wa kubashiri kwa maana ya Wasafi Betting, ambao alizindua jijini Dar es Salaam, na crown kubwa zaidi amempa msemaji wa watu, msemaji wa Instagram DC Mwijaku kuwa influencer ama balozi wa kampuni hiyo kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram baada ya kuweza kusign deals ambayo inaonekana. Sasa hoja zimekuwa tofauti tofauti sana kwenye mitandao ya kijamii kwa reaction ambayo imekuwepo. Miongoni mwa watu ambao wameonekana kumzodoa Mwijaku ni pamoja na ARISTOTE. Tunafahamu zikapika zikapikika. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wao wamejipambanua zaidi katika mlengo wa kusimama ndani ya WCB Wasafi, tofauti na Mwijaku ambaye alikuwa anampiga madongo sana Diamond Platnumz. Sasa watu wanajiuliza itakuwaje? Ule ukaribu wake na Harmonize, ukaribu wake na mazingira mengine ambayo alikuwa anaonekana kuzungumzwa hapa, itakuwaje katika kile ambacho kinaonekana kupigia mstari. Lakini never mind it, kwa sababu inawezekana ni msingi wa kibiashara na always tumeshushwa duniani kwa ajili ya kuweza kuzikumbatia au kuzikimbilia fursa za kibiashara. Why not? Sasa ARISTOTE bwana amempa makavu kweli kweli Mwijaku kwenye short video ambayo nitakwenda kuonesha hapa ili uweze kuifahamu na kusikia kile na kutizama kile ambacho amekizungumza katika siku ya asubuhi ya Disemba 11 mwaka 2021. Nadhani hii ni baada ya kukamilika kwa tukio la uzinduzi wa Wasafi Bet ama Wasafi Bet mwaka huu hapa wa 2021. Sasa itakuwaje? Headquarters ya Konde Gang wao watakuwaje? Wataendelea kuishi na Mwijaku kama ambavyo walikuwa wakiendelea kupiga love zao za kutosha, ama inawezekana ukawa ndio mwisho wa mahusiano yaliyokuwa bora zaidi baina yao pamoja na Mwijaku. Sasa hebu ngoja nikuachie short video ambayo inamuonesha ARISTOTE msuka nywele akionekana kuweza kama kumandi hivi na kumcheka Mwijaku katika tukio ambalo lilikamilika usiku wa kuamkia Disemba 11 kuelekea kwenye sherehe kubwa zaidi ya soka la Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga.
Amkeni, amkeni, amkeni! Usiku wa kuamkia leo kimeumana. Amkeni, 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 amkeni majirani, amkeni! Usiku wa kuamkia leo kimeumana Mlimani City. Amkeni na Wasafi Beti, amkeni na Wasafi Beti jamani, ARISTOTE mkachukue hela. Amkeni mchezo wa hela, amkeni mkabeti. Kimeumana jana, jana kimeumana. Nacheka kama mazuri jamani, aibu yako kwangu furaha yangu. ARISTOTE, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Kuna watu hawana aibu jamani, kuna watu makauzu. Jamani, leo Jumamosi, leo Jumamosi kuna Simba na Yanga. Amkeni mkabeti, amkeni mkabeti mkachukue hela. Amkeni mkabeti mkachukue hela. Wasafi Beti imewaandalia hela, amkeni mkabeti. Wacha kwanza ninywe maji. Hadi raha. Acha nikabeti nikachukue mpunga wangu.